Ati unasikia hapana, hii mchanga yenye alikuwa na kanyanga alisema isiwahi uzwa. Kuna zile curses wazazi wanaachia watoto, naona hazifai. Sikatai, ukikosea mzazi wako unaweza patwa na laana, ni normal kama umefanya makosa, especially umetusi mzazi, umemkosea heshima. But saa zingine naona kuna wazazi wengine toxic, hawaelewangi watoto. Listen, usidanganywe na mtu. Mzazi atakuomba kitu na hauna, akuachie laana ikupate. Nothing like that. Nimekam kurealize watu wamekuwa wakisuffer juu ya kuogopa hizo laana. Kama wewe unajua hujakosea mtu, hata mtu ashinde akikuachia laana zingine haziwezi kushika, especially wazazi wa nowadays. Nowadays, hata kutoka kitambo umestukia wazazi, yule mtoto anatoa pesa ndio anapewa value. Hiyo nayo ni ukweli. Fanya research kwenu kwa familia. Kale kamtu hutoa pesa sana ndio kanapendwa. Sikatai, ni vizuri kupea wazazi, but wazazi wako na discrimination which is very understandable, but kuna venye imekuwa excess. Unastukia kale kamtu kanatoa toa tu pesa ndio kusema kwa hiyo familia, ndio kako na say. Kakisema kuna meeting hii wiki, mnaenda meeting. Sikatai, but saa zingine laana zingine sioni zikiwa sawa, especially kama mzazi anataka, kuna project anataka uifanye na umeshindwa, as in una do vitu kama hizo, hata mzazi akikuachia laana haiwezi kushika. Honestly, watu wamekuwa wakisuffer in silence. Kuna story nilisoma ya kijana alikuwa ako huku Kenya bado, lakini brother yake ameenda US. So huyu kijana juu alikuwa anafanya kazi kwa bank, alikuwa anachukua loan, anachukulia wazazi loan, wanafanya project, loan after the other. So ilifika place akawa fed up. Brother yake mwenye ako US hatoi pesa, lakini yeye anachukua loan, wazazi wanafanya project hivyo na hivyo. So alikuwa anapeana story yake kwa gazeti, anasema yeye amechukua loan mara nne. So amefika 38 years hawezi oa juu bado wazazi wana insist achukue loan. So that time akasema achukui loan. Akaambia wazazi anataka asettle. We! Laana zenye wazazi walianza kumcurse. Hey, alikuwa anaambiwa hata tukikufa utakuwa unaenda choo kwa hiyo kaburi. Ah, honestly, parents. Huyu kijana sasa alikuwa anashindwa. Mimi nimekaa nikiwa support hiyo time yote. Wakati nimeona nastahili kusettle na my family, ndio wameanza kuniachia laana. So walikuwa wanaomba advice. Swali yangu ni je, huyu kijana ako na makosa kweli? Amewasaidia mpaka amefika limit. Na unaona mwenye ako US ako na do lakini hajawahi tuma support. So nilikuwa nataka kuuliza, muniandikie kwa comment. Laana zingine hata mtu akikuachia laana na si fault yako, kweli zitashika mtu kweli? Kulingana na my understanding na venye najua God anafanyanga, Mungu hawezi kubali tu laana zingine zikushike kwa sababu hakuna makosa umefanya. Unastukia kuna laana zingine wazazi wanaacha, hii familia itakuwa inateseka forever, especially in Central Kenya laana zinakuanga. Unastukia mzazi amewapea shamba, shamba kubwa. Aya, 20 years imepita, hiyo shamba ilikuwa ndani, lakini saa hii barabara zimewekwa lami, shamba iko place prime, gava maybe inataka kuweka post ya stima hapo, mnapewa pesa mingi, hata ka quarter, mnaambiwa hii quarter ama eighth Kenya Power maybe inataka kuchukua iweke post. Unastukia hapana, hiyo shamba iko na laana, hamwezi kata hata kitu. Ah, saa zingine wazazi, hata kama ni laana mnaacha, angalieni ni laana gani mnaacha. Ukipea mtoto shamba ustahili kumwekea conditions, kwa sababu after 20 years hii shamba itakuwa place prime, na kama hata manage hii shamba anaweza uza ka piece ndio amanage kuuza kudevelop hizi zingine. So unastukia watu wamekuwa maskini, wako na 20 acres ziko town center, ati haziwezi kuuzwa. Inafika place gava inasema itachukua hizi shamba. Honestly, hata kama ni laana hii hapa, niandikieni kwa comment itaenda aje? Mumeachiwa shamba iko sasa, mliachiwa 20 years, ati great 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 grandfather alisema isiwahi uzwa. Shamba imefika place watu wako na shida, hawawezi develop hiyo shamba just because Kuliachwa laana, shamba haiwezi uzwa. Honestly, hebu watu wajue venye watabreak hizo curses. Kulingana na mimi, I will just pray to God aondoe hizo curses, kwa sababu shamba iko place, umeshindwa na kuidevelop, utafanya aje? Hmm? Ati mtu ako na shida. Unajua saa zingine unaweza uza ununue place ingine. Saa zingine unaweza stukia hii shamba unapewa tuseme kama 100 million, eh? Ukipewa 100 million unaenda unanunua shamba place ingine na unaidevelop. Different ni ati unasikia hapana, hii mchanga yenye alikuwa na kanyanga alisema isiwahi uzwa. Saa zingine wazazi, hebu tu create hiyo awareness kwa hao wazazi wanakuja, tuachane na hizo mambo za laana za ufala. Juu vitu zingine ni logic. Hmm? Kwenye unaona kwenu ni ushago, 20 years to come shamba itakuwa prime, itakuwa na pesa, na saa zingine wewe una pesa, so unaweza uza kadogo kwanza. Hebu niandikieni kwa comment kama hizo laana huwa zina work. Sikatai, kuna yule mtu anaweza uza shamba na ilikatazwa aende akunywe zote, hiyo ni understandable. What if umeuza kadogo udevelop hii ingine, bado laana zinashikanga watu? Juu nimekaa kurealize kuna wale watu wako na hiyo mentality, laana iliachwa, so hawawezi uza, ama wakiuza, mtu akigonjeka kidogo hata hataki kujua maybe amegonjeka ile natural disease, ameweka hiyo mentality ni shamba, ni shamba. Vitu zingine zimekuwa serious, wazazi, eh? Kwanza laana zingine za kuambia mtoto ati ukikufa atakuja kuhara kwa hiyo kaburi yako. Hizi vitu zingine ni kama witchcraft. Kama watu wanajua God, hebu wazazi walearn kuforgive watoto wao. Sikatai kuna wale watu wanakuanga too much, but saa zingine wazazi wana exaggerate, unapata watoto wapate stress. Hmm? Wazazi wengine hawasikizani na watoto. Mi hata nashangaanga, unapata mtu ni mwanamke mzuri asikizani na watoto wake, mbona? Ati unasikia atuongeleshani na first born, second, third, fourth. For what? Wewe ukiwa mzazi ni wewe unastahili kuunderstand. God amekupea grace, au watoto ni wako, unastahili kuwaelewa. Huyu ako na uwezo, huyu ako na uwezo ama huyu hana. Lakini unastukia, kuna story nilikuwa naona juzi kwa social media, ati mama watoto wake wanamtumianga tu pesa kwa account, hawaongeangi honestly as a parent. Vitu zingine watu wana exaggerate. Make peace with your kids. Hmm? Si ati unakuja unagonjeka, hakuna mtoto anakuja kukuona ukiwa mgonjwa kwa sababu ulianza kuwaachia laana ukiwa tu hai. Vitu zingine zimekuwa too much. So nilikuwa nataka kucreate hii awareness. Watu waache kushinda wakiogopa tu vitu petty petty. Najua kuna hizo curses na huwa zinashika watu as long as umekosea mzazi. Ni God hata uweka signature juu. Huwezi niambia utatusi mzazi wako alafu ukose kupunishiwa. Lakini vitu zingine mzazi anakuachia laana juu ya mistake hata yenye hata it's not your fault. Kwa sababu kama ni project alikuwa nazo na umeshindwa kumprovidea, sioni haja ya curse. Muniandikie kwa comment, guys. Thank you very much for the support. Kama kuna uko na experience any ya curses wazazi wanaachia watoto, unaweza niandikia kwa comment. Thank you very much, guys. See you on my next video. Bye.